Unajua mwanaume mume wako akimfuata mwanamke VIP, ule akishuka huko mwenyewe anasema vraiment hapa mume wangu hata mwenyewe naona hapa kweli angevumilia.
Eh. Eh.
Mimi ndo nimecreate Bidondo Mikeke, lakini nilikuwa nikichuza pale sokoni, yeye anakuwa ni wa kuangaliaga watu wananiuziaga. Nataka nimwambie Bidondo kama ananisikia, najua atasikia,
Mm.
aache kumfuatilia Goldname.
Goldname, eh?
Yeah. Anamtishia maisha kwa kuwa na mimi.
Platform Show. Platform Show.
Naam, wapenzi watazamaji wa Platform Show, karibu kifata kituo chako pendwa kabisa cha matangazo ya kiburudani na michezo vile vile. Mimi ni mfano mtangazaji kama ilivyo ada ya kila siku. E bana, nyuma ya kamera ni naye Classic Bilali ambaye anakupa video kali sana. E bana, huu ni mwendelezo bana kwa sakata hili la Bidondo na Bidondine. Naona mambo yamekuwa ni mazito sana ambayo sasa hivi yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii, wakitupiana maneno huko na kule, huko posti za hapa na pale, unaona da. Eba, tumemtafuta Bidondine mwenyewe aweze kuzungumzia hili swala, maana tunamsikia Bidondo anazungumza yake ambayo hatujamuelewa kabisa. Hebu utapata mengi kupitia yeye kwa sababu yeye ndio mhusika mkuu. Inasemekana kwamba walimpiga sijui, lakini atatuambia kama alipigwa kama hakupigwa. Kwanza habari za jioni, upo sawa?
Salama. Niko sawa.
Mbona unapendeza, yaonekani kabisa kama umeachika au umeacha au umeachwa.
Hapana, mwanamke hata kama ameachwa anatakiwa kuwa sawa tu.
Mm.
Yeah.
Ndio unapendeza kiasi hichi jamani.
Na ni kawaida tu. Yeah, kawaida si sana.
Eh bana, naambia kwanza sakata la wewe na mme wako bana. Imekaaje mpaka mkavurugana kwa kweli? Hii ni kupa ambayo tulikuwa tunaitegemea sana, mngekaa hata miaka 100.
Kwa kweli tulikuwa sawa, mwanzo ulikuwa sawa, kwa sasa na tulifanya naye miaka 8.
Miaka 8 ni mingi kwa kweli.
Tunaye watoto watatu.
Mm.
Yeah, ni hivyo tumekaa naye vizuri, unajua tuliishi sana naye, nikampenda, nikamheshimu, lakini sasa yeye haikuwa vile.
Mm.
Yeah.
Sasa tatizo ilikuwa ni nini sana? Maana roho inatuuma sana.
Ya kwanza mwanzo niliishi naye, lakini akaniahidi kama atanipenda na atanijali, lakini sio ndo gisi nimevikuta, urumva siko nabisanze.
Mm.
Ya nilikuta sio gisi ameniahidi, sio ndo gisi alifanza. Ya.
Alikuwa na tabia gani ambazo ziwafanya mpaka mnacha?
Tabia ziko nyingi kwenye ndoa. Kusema mwanamke afikie hatua ya kusema mimi sasa hivi naachana na hii ndoa, nimekaa nayo miaka 8, maanake vitu vinakuwa vishaharibika.
Mambo yalikuwa
Yeah.
Alafu inasemekana kwamba alimbebesha mwanamke mimba mwingine, hao ndio chanzo kikubwa hicho.
Ya, ni kweli amembebesha mimba mwanamke mwingine, akanificha kama aliubebesha mimba, kwa sababu sijui aliofea nini.
Mm. Mm.
Nilikia kugundua sana na namletea convocation nyumbani kwangu. Ya, saa balimletea convocation nyumbani, hakunambia.
Mm.
Akawa ni mkali mkali wa kufokafoka tu, na hiyo convocation alienda kuifuata pale.
Mm.
Na sasa alienda kuiitika, hakuwahi kunambia kama anaenda iitika.
Kwambia. Eh.
Mwisho sasa nilikia kugundua sasa ule mtoto mwanamke ananifuata pale nyumbani kwangu.
Eh, eh, eh.
Basi mimi sikujua, nikajua labda ni wale wa dancers wake wako pale nyumbani. Nikamwambia karibu.
Mm.
Oh, mimi nina tatizo, nilikuwa nataka unisaidie.
Mm.
Kaambia tatizo gani? Oh, mimi nakuwaga natembea na mume wako. Kwanza jasho kwanza hapo ilinifumuka.
Ikakufumuka.
Wacha tu.
Eh.
Au kukua Mungu wako ndio alikuwa.
Eh, eh, eh.
Basi nikaisi kuchanganikiwa mwenzenu, nikajiuliza sasa. Mimi nikamuuliza sawa, wewe unakuja hapa kwangu, ulikuwa unataka mimi nikusaidieje?
Mm.
Oh, mimi nilikuwa nataka uongee na mume wako. Kaniahidi mambo mingi kama atanipangia, ataninunulia kila kitu, lakini kwa sasa sio ndio kisi nimevikuta.
Mm. Du.
Na familia yangu sasa hivi imeshajua, na kama hataki kunifanyia hivyo vitu watamfunga.
Mm.
Kwanza mimi mwenyewe nikashtuka, nikasema Mungu wangu, maanake ina maana mume wangu anataka fungwa. Mimi nitaenda wapi na watoto? Kwa sababu mume wangu kwanza ni mtu hapendi nifanye kazi.
Oh.
Kama wengine wanawake wanajishughulisha mabiashara nini, yeye hataki.
Lakini mlikuwa na Bidondine Mikeke kama sijakosea.
Ya Bidondo Mikeke ilikuwa ni ya kwangu. Mimi ndo nimecreate Bidondo Mikeke, lakini Nilikuwa nikichuuza pale sokoni, yeye anakuwa ni wa kuangaliaga watu wananiuziaga. Kama ni mwanamke sawa, akiwa ni mwanaume hataki.
Oho.
Umeona? Akiona tu unaona pale sokoni Mjabe kwa anakuwaga papa wa Kikongomani wanaemeaga manyumbani kwao. Sasa yeye asione hata kidogo mnachikiana. Hii
Inakuwa ni shida.
Shida. Siku hiyo kwanza ni
Si wivu lakini huo.
sasa kama ingekuwa wivu sangenipenda kweli kweli. Ila haikuwa wivu, alikuwa anataka nifinye, yani nibaki wa chini, nisionekani mwanamke kama wengine wanawake. Unajua miaka hii ni kusaidiana.
Kabisa.
Baba alete chumvi, mama alete sukari. Ndio hivyo maisha yanapasha kuwa. Sasa yeye hiyo hataki, anataka nibaki ndani. So kusema ngo kwanza ngo kwa sababu ndani mimi nafanya kazi hamna, mimi nikae tu kitandani na simu ndio maisha yangu. Akasikia tu nimetoka tu hivi tu kwa barabara umekaa. Mnakwama.
Inakuwa ni tatizo.
Sitaki. Mwanamke, wewe ni mke wa star, upashi kwenda ndani ndani. Ushawahi kumsikia mke wa Diamond yuko barabarani? Sasa fikiria mimi namuuliza sasa, mimi na wewe nani star? Mbona wewe unazurura mitaani? Ushawahi kuona mimi nikifika fasi kwenye familia yake naonekana star? Hii mama fulani Bidondine wananishobokea. Lakini ye mwenye star sasa ye ndio star. Hiyo washachoka kitambo. Ndio sasa nishafikiria nikaona nikiwa na warafiki hataki. Uje mara pili kwangu nisalimie. Nakufuata kwenu.
Ni shida.
Mama sitaki na mke wangu, kaa kwako.
Okay.
Yani ndio maisha hiyo nilikuwa nikikaa sawa, nikaona nimevumilia kwa kweli maisha niliokaa nayo, nimempenda, nimemheshimu, kasema basi nitafanyaje? Acha nimvumilie, ni mume wangu, sina kisi, nishanjoa amua. Kwa sasa napambana na hii hali yangu. Lakini kitu kilikia kuniuma ni kwa sababu mimi nilimuonyesha kumjali na kumpenda, lakini bado ananifanyia kitu kama hicho. Iliniuma kwa kweli, nilichanganyikiwa, nilisi kajiuliza, mimi ni mbaya kuliko.
Hapana, hapana. Da.
Lakini sasa nilikia kuona mtoto mwenyewe aliyomfuata, mtoto wa miaka 16. Nikaona mbona ni si hata mtoto Msenegale. Ni Msenegale.
Lango kubwa hiyo.
Kikuangalia nikasema mbona si hata mzuri sasa hata kuliko. Unajua mwanaume mume wako akimfuata mwanamke VIP. Ule akishuka huko mwenyewe anasema vraiment hapa mume wangu hata mwenyewe naona hapa kweli angevumilia. Sasa ukiangalia hakuna kitu. Si ndio? Sasa unajiuliza sasa huyu amefuata nini?
Unamzidi mara mbili.
Kwa mapenzi kwanza mimi mwenyewe hapo sijalizika. Yaani hapo ndio sasa mimi ningae nataka. Sasa yeye vipi? Na huyu mtoto sasa itakuwaje? Nikaona huyu kazingua kwa kweli. Ameniaibisha kwa sababu kuna vitu vingi vyenye niliacha. Niliacha kwanza, cha kwanza niliacha familia yangu kwa sababu yake.
Kweli kabisa. Hiyo inauma sana.
Hiyo tu ndio ya kwanza hiyo, utambue unamwacha mzazi wako miaka na miaka, umekaa na mwanaume miaka 8. Komba ya mwisho na kutraire na njoo sasa mapenzi unataka sasa ndio sasa inaanza. Kisha usikie mtu anakuambia ka wewe amekwisha, nenda kwenu. Aibu. Hey. Niliumia sana kwa kweli, lakini kitu kilichoniuma ni kwa sababu yeye hajaniambia ukweli.
Oh, amekuficha.
Amenificha. Nyuma sasa ule mtoto mwanamke alikuja pale nyumbani, nikamwambia Bidondo, akajifanya sasa vile sio yeye. Mimi mtoto mwanamke akasema nataka kuonyesha kama mimi siko nakia kutafuta kwenu kitu. Nipe namba yako. Nikampa namba yangu, akanisukumia ma voice zake kwa kitongozana, wakipeana fasi ya kuonania, kila kitu.
Zote.
Sasa mimi kama mwanamke wa Kirundi, Mrundi kazi, niyemera nikasema siwezi kufanya vurugu. Lazima nitamweka mume wangu chini niongee naye.
Ongea naye.
Baby, hivi vitu vinavyovisikia ni hivi kweli unahusika navyo? Oh, hapana. Wanataka kutuchonganisha. Tumetoka mbali mimi na wewe, usiwasikilizi watu. Unajua mimi na wewe tulisufrire sana. Leo Mungu anataka kutubariki, unataka kuwasikia watu. Washakuresire divine. Vraiment nakwambia hivyo, lazima watatuchanisha. Nikamwambia sasa, mbona kama unasema sana na mawasiwasi fulani hivi? Nikamwambia haya, nishaelewa. Kuna kitu nataka nikusikilizishe. Je, uko tayari? Hapana. Mimi niko sina muda. Sasa hivi niko nawahi kuongea na watu wa Ulaya, sasa hivi nakuja leo sitaki. Kaambia no, hautatoka hapa. Nikafunga kwanza chumba karoke.
Funga mlango.
Hapa hautoki kabla sijaongea na wewe. Si vile. Yuko sababu gani? Mume wako anakuambia anataka kufanya hiyo leo nataka kuongea na wewe. Unanisikia?
Basi haya, sema basi, sema. Kakaa pale, kuna kiti pale chumbani. Akamsikilizisha voice pa. Akasema, ikasema, ikasema, ikasema. Mwanamke kaanza yeye pia. Kajisikia sasa ye wote ma voice iende nafatana. Kila moja moja, kila moja moja. Basi mtoto mwanaume hakukawia. Kaona anageuka kwa ile kita, kaanguka mkitanda kupu. Akaanguka. Nikahisi huyu anakufa au? Nikamwambia, "Unakufa? Amka unywe maji." Acha kucheka. Amka unywe maji. Akaamka. Mimi nikampa maji. Akakunywa, akarudia tena akalala vile vile. Na mimi nikaongeza tena ba nikabonyeza. Basi akafaa jishika hivi masikio ase. Ase basi. Ishi hapo hapo. Basi ile voice nikaibonyeza nikaistop. To mwanaume akalala kwaka pale, nikamwambia haya, nipe jibu. Hizi ma voice ni montage au ni wewe ndio unaisikia hapa? Na kusema akataka asimame atoke aende nje, nikamwacha akaondoka, enda pale nje nyuma mbele ya mlango akakaa mpaka saa 6 ya usiku. Nikapakua, nikatenga chakula kama kawaida yangu, nikamuuliza sasa, wewe leo hauli au gogi? Kimya. Ah, nikaingia ndani nikaona zangu sinema. Kala na watoto wangu kwa raha zangu, nimetulia, sina hata wasiwasi. Baadaye sasa ndo saa 8 ya usiku. Ah, saa 8 ya usiku mpaka saa hii angali nje, haiwezekani. Acha nende nikamtafuta. Kwenda pale nikamkuta angali vile vile ameganda. Nikamuuliza sasa, wewe mbona uingii ndani? Nafunga mlango, talala nje. Sasa namwambia vile, nikaona nasimama kaingia ndani. Wewe alilala huko na mimi nikalala hapo. Tunatizamana, hakuna kusemeshana. Ananiangalia na mimi namwangalia. Tukawa tunabishi ndani siku 3. Hapo nishamwambia ashajua, lakini hanaambia oh, mke wangu nisamee, ni hivi na hivi, yeye hajasema. Basi mimi nikajiuliza sasa huyu mtu tabakia hivi hivi kweli hasemi? Nikamwambia hapana, mume wangu namjua, lazima nitoke humu ndani. Kishatoka atasema ukweli. Kwa sababu sitaki nibakie najua vitu mu watu mwa jirani. Unajua alimbebesha mimba ni pua na mdomo. Hiyo barabara ya pili, yeye barabara ya kwanza. Kwa hiyo manake we hata ukificha, yani barabara ya wapi nakuletea hapa. Sasa mimi najua sasa ndaendelea kusikia watu lini? Kwa nini huyu mwanaume hataki kuniambia ukweli? Okay, kwa hivyo nikasema acha tu niondoke. Nikaondoka. Nikachukua nguo zangu na maviatu vyangu kama kawaida yetu wanawake ni manguo tu. Nikaenda nyumbani, mamangu akaniuliza wewe vipi, mbona unakuja? Nikamwambia ni hivi na hivi na hivi. Mama akasema haiwezekani. Mama akampigia simu, baba, kuna nini huku, mbona sielewi? Oh mama, vraiment mimi nimewaamua tu aende tu. Nasikia mama huyo aende tu, na kama nikimtaka utanikataa amande yoyote ile yenye unataka, hamna shida. Lakini nikirudia kumtaka utanikata mande unataka, lakini Divina bakie kwa kule. Okay. Mama akakata simu. Nikamwacha, nikapiga kwanza inga yangu moja kupaka menge nyumbani. Kaona mtoto mwanaume anakuja. Kanipigia simu, alikuwa lendi. Iko Mugera, Fizo, Rolilo, bakina Black Jean, kasikia ananipigia simu. Oh, naweza nikaonana na wewe. Ashtuka kwanza. Kuna nini? Naweza nikaonana na wewe, nikamkatia kwanza simu. Nikamwambia si uje kwetu si unapajua. Ah, hapana, siwezi kufika nyumbani. Wewe njoo kwanza, niko Mugera, njoo tuonane. Ah, nikasema huyu anataka kunizingua, nikakata simu. Baadaye tena kapiga. Nakuomba punguza hasira, lakini nataka kuonana na wewe. Ah, mimi nikamwambia kaka yangu ule mdogo wangu. Ndugu, nishinikize kwa Mugera. Bidondo ananiuzi sana, nataka nimsikie ni nini. Nikamwandikia message Bidondo, kama unataka vurugu, tutapigana paka wa journalist watatirika waone komba ya mimi na wewe. Nasikia sisi nimwambia sasa hapana, sio fujo, mimi na wewe tuko sawa. Njoo tu tuongee tu ya malizi. Haya. Basi mimi nikakwenda pale nikamkuta iko hanywagi pombe Bidondo. Kamkuta na kunywa kabeshu. Kwanza nikashtuka. Huyu vipi na pombe? Nikasema acha tu. Kakaoka kwanza. Akaniambia kaa kwanza, nikamwambia hamna, mimi sikai. Wewe shima Lolilo alikuwa yuko pale, wote walikuwa pale.
Njoo unaambie, njoo kunipeleka pembeni. Oh, Sheri, nitaka nikuombe msamaha. Nikwambie kweli ile mimba ni ya ukweli, ni ya kwangu. Ambia toba. Yaani hivi leo ndio nakubali. Hii niliogopa wasinifungi kwa wale mwanamke, waliniambia niseme ukweli na nisiposema ukweli wanaweza kunifunga na mimi siwezi penda wanifunge, watoto wangu wataishi aje. Nikaamua tu nikubali vya hivyo hivyo. Kaambia SK, mimba ni yako? Na mimi sijui, nasikia tu naichangia tu kwa mimi na DJ fulani, lakini wanaambia kama ni ya DJ nigaramie, kama itakuwa sio yangu atanirudishia bei. Nimeambia una kichaa wewe, unaweza kaitika vitu kama hivyo. Sitaki kukusikiliza, inaonekana uko escrow, sema ukweli ni kweli. Sasa ile anaona anaanza kuwa mkali kwake, akaanza kuniambia hey, sawa basi ni kweli. Sasa lakini naomba unisamee. Njoo kuanzisha sasa pale pale vilio. Mamisama yenyewe haina mwanzo na mwisho, mamisama ya hapa na pale. Nikamwambia hapana. Mimi siwezi kukusamee. Kama unataka mimi nikusamee, njoo nyumbani uombe msamaha mzazi wangu, kwa sababu ulishasema kama kweli mimi sina kosa, kukupenda na kupenda, kukuheshimu ni kuheshimu. Sasa kufikia hatua ufanye kitu kama hicho, maana yake ulikuwa na lengo lako. Kwa hiyo njoo umwambie mama yangu, kisha umwambie kosa lilikuwa ni nini haswa na kilichokufanya. Oh, hapana, hauna kosa. Ile tu bana meto na paramiaga, ni paramia tu limweka kwa ba. Nikamwambia no, inaonekana alikuwa ushazoea, Mungu njoo anataka kukuumbua. Unasikia? Kwa hiyo unatakiwa ufanye maisha yako. Naomba uniache. Hakutaka sikia hivyo, alilia. Machozi mpaka kutiririka. Nisame, wao mtu mwambie kosa leo leo aende na kusamehe. Unasikia wewe inakuja. Nikamwambia njoo nyumbani uombe msamaha kwa sababu mimi hakuniogota mwa ile baa yenye ulinitia hemu. Njoo nyumbani kwenye ulinitoleaga mahali ni hapa. Mama, naomba msamaha nimekosea hivyo bongo. Basi kwa nimejua, au akasema kuliko mimi nije nyumbani kwenu tuachane basi. Kaona inaonekana huyu msamaha yuko wa kweli. Basi tushaachana sasa hivi viko na kila mtu na maisha yake. Na ana mpenzi wake, anamposti muda wote kwenye Facebook, mama mtoto wake, mzazi mwenzake manake. Na mimi pia nikajipatia mwanaume mwingine, niko sawa na maisha yangu. Mwanaume mwingine sasa kitu kinachoniofea ni nataka nimwambie Bidondo kama ananisikia, najua atasikia. Aache kumfuatilia Godname.
Godname, yo.
Yeah. Anamtishia maisha kwa kuwa na mimi. Godname yeye hajaniiba, amenitupa akajiokotea. Sasa anaanza kumtumia mavoice za kumtisha. Sasa atamuua, atamroga. Kwa nini? Mbona mimi sijamwambia kama ndamroga huyu mwanamke mwaliyempiga mimba? Yeah. Nitaka nimwambie amwache, aniachie. Yeye kanipenda wakati wa shida, alinitupa. Kwa nini nataka kumvamia? Ha? Nataka nimwambie amuache mtoto wa watu, amenipenda, amejiogotea. Ametupa mtaani, wengine akajichukulia. Sasa hivi ananiona niko sawa, anatafuta kumvamia mtoto wa watu. Anamvamia kwa nini? Mimi mbona sijamvamia mpenzi wake?
Alafu tumesikia kwamba una mpango wa kumzalia Godname.
Yeah, Godname ana mpango wa kunioa, tuoane.
Okay.
Yeah, hivi vingine vya kuzaa na hisi tutazaa baadaye. Kwa sasa tuna mpango wa kuoana. Ni hiyo tu.
Kuna maneno mazito ambayo Godname aliyaposti kama jana au kama siku kama leo asubuhi, niona amekusifia sana. Yani kuna vitu ambavyo unampa tofauti ku vile ambavyo ulikuwa unampa Bidondo.
Hamna. Mimi ni ule ule, sijawahi kubadilika. Sasa kama yeye ameona nilikuwa nampa zaidi ya vile, kwa sababu hata Bidondo nilimpa vya zaidi. Sio, yani Godname hajawahi hata afika kwa hiyo lengo nilikuwa nisha. Kama mtu kae naye miaka 8, maana kuna utofauti na mtu mekaa naye miezi 2. Unasikia? Kwa hiyo yeye amerizika kwanza na hivyo. Kwa sababu anaonekana ni mwanaume amerizika na hicho kidogo alichokipata. Kwa sababu yupo niliyempa vya zaidi ya hivi hakuona wala hakujali. Ya, ni hivyo tu.
Sasa hivi na wewe na Godname mnaishi pamoja?
Hapana. Sasa hivi niko kwetu.
Okay. Na mnapanga mpango ambao mmesema mtaoana ni siku gani?
Yeah, no comment, sijui hilo.
Mjapanga?
Yeye ndo umuuliza kwa sababu yeye ndo muoaji, sio mimi.
Godname nadhani tutamtafuta na yeye aweze kuzungumza chochote.
Ataongea.
Unamruhusu aongee?
Yeah, lazima aongee, lazima awaambie washabiki. Yeah, lazima awaambie na wajuze. Atakwambia.
Alafu ni msanii, Goldname ni msanii, tunamfahamu kama msanii. Kwa nini wewe unapenda wasanii?
Ya, nahisi sio mimi, wao ndo wananipenda.
Okay.
Ya. Mimi kama mimi mtu yoyote nampenda mwenye mapenzi ya ukweli, hata kwa ni mtu baki tu. Wao ndio wanaona nilichokuwa nacho.
Yeah, unaona mambo sio mabaya hapo, mambo ni mazito sana. Mambo ni mazito sana.
Hamna kitu. Hamna. Unajua wasanii wanaona kitu kizuri lakini hawajui kukimiliki, ndio tatizo yao.
Okay.
Kwa sababu wasanii ni watu wanaonaga kitu kizuri. Tena ni watu Mungu anawajaliaga sana. Lakini hawajuagi kukimiliki.
Ukitunza ndio na shida kubwa.
Wana shida. Hilo tu.
Kwa hiyo Goldname utamwambia kitu gani sasa, kwa sababu na yeye ni msanii vile vile, na yeye yuko miongoni mwa wao ambao hawajui kutunza?
Ya, yeye nimemwambia anajua hilo.
Anajua cha kufanya.
Ya. Na kama hatoweza maanake atashindwa kama wengine waliposhindwa, kwa sababu mimi sina tatizo na mtu.
Kwa hiyo sasa tuseme kwamba ni msamaha wa Bidondo huyu sasa hivi hauna thamani tena.
Ya, msamaha wa Bidondo tunaupa muda kwanza, kwa sababu kwanza hata yeye mwenyewe hajalizika nao. Ya.
Lakini Bidondo inasemekana kwamba mtu ambaye anaweza kawakutanisha nyinyi watu wawili na kuwafanya muelewane, yeye yuko tayari kuelewana na wewe.
Ndio yuko tayari?
Ndio sasa amesema.
Amna, ni Mungu huyo hawezi.
Hawezi.
Kama angekuwa anaweza, kwa na Divina na Pajuu. Basi afike pale nyumbani watamsikia. Yeah.
Kwa hiyo Bidondo kama anatusikiliza sasa hivi, cha kufanya ni yeye kuja nyumbani, lakini akija nyumbani utakuwa uko tayari kukaa naye meza moja ili muweze kuyaweka sawa.
Kwa sababu yeye ni mtu waga naombaga msamaha bila kufikiria. Eske nitachunguza kwanza, eske huu msamaha na uomba ni wa ukweli au anakuja na lengo lake? Yeah.
Okay, sisi tuna shukrani sana kwa muda wako, na kitu kingine ambacho ungetakiwa kuongezea kwa yale ambayo umeyazungumza ni kitu gani?
Ya, mimi ningependa niwaambie wa fans walizike na vitu kama hivi, isiwe kila mtu aseme mbaya au Goldname hakufai au Bidondine hamfai Goldname. Hamna, ni vitu tu. Mapenzi haichagui mdogo mkubwa au mzuri mbaya au mwembamba mnene, waamini tu hilo.
Alafu Goldname wewe umemzidi miaka mingapi?
Ya, yeye ndo kanizidi. Sasa mimi namzidiaje sasa?
Wewe inasemekana kwamba wewe ni mkubwa kuliko.
Ya, amna. Ule ni mzee. Ya, mingi sana. Hata Bidondo pale kwenye iko na yeye alikuwa ananizidi miaka mingi na yeye pia.
Sawa, sasa tunashukuru sana Divine kwa muda wako.
Ah, na mimi nashukuru.
Kwa hiyo jina la Bidondine tunaliondoa au tabaki vile?
Sasa hivi tumeshaiondoa. Hivi ni Mrs. Goldname. Yeah.
Lakini bado una tattoo za Bidondo.
Nafasi yake kwa sasa ni kufikiria.
Kutafuta.
Ni kufikiria.
Platform Show. Platform Show.